Bana, mimi naitwa Msafi _47 aka Baba Lao, na leo moja kwa moja nimeingia mtaa wa Gereji ambapo kuna kazi nyingi na shughuli kibao ambazo zinafanyika hapa, lakini ukiwa ni mmoja ambaye unataka kujua mengi sana, basi sogea kipande hii hapa ambapo utaelewa nini ambacho nazungumza. Nipo na wana hapa ambao ni majemedali ambao ni wana wa kibabe zaidi. Bwana ni aje?
Kama
Bwana mzuka kabisa.
show kali.
Bwana brother unaitwa nani?
Naitwa Kastori Nzengeli.
Unaitwa?
Kastori.
Bwana unaitwa Kastori.
Yeah.
Bwana Kastori. Mimi bwana nataka nijue tu mwanangu. Chips kwa Kiswahili inaitwaje?
Chips kwa Kiswahili viazi.
Viazi.
Yeah.
Mule mule usi.
Mule mule.
Ah, huwezi kukwama mzee. Mzee unaitwa nani mzee?
Arafat Said.
Unaitwa?
Arafat Said.
Bwana brother samahani bwana. Mimi nataka nijue kitu kimoja bwana. Chips. Unajua chips tunakula sana, afu tamu kichizi yani. Hivi kwa Kiswahili inaitwaje chips?
Viazi.
Viazi. Kwa mwanangu una kopi na yeye mule mule unamfuata mshikaji pale sio?
Wanavyoelewa ndio navyoelewa hivyo mimi.
Ndio nakuelewa. Basi sio kesi mwanangu. Tuame, bado tupo na wewe, bado tupo na wewe. Bado tupo na wewe. Bwana.
Ewa.
Hivi mwanangu una dress na chakula cha saa ngapi mzee?
Desi. Chakula cha mchana.
Mchana. Serious.
Serious.
Kabisa.
Kabisa.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Sef.
Chakula cha Mchana.
mchana.
Bwana chakula cha mchana utaelewa tu. Utaelewa tu. Bwana brother mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa brother nani?
Naitwa Mbavu Nene.
Bwana night dress ni chakula cha saa ngapi mzee?
Hiyo ni chakula cha jioni.
Jioni. Serious?
Eh.
Jioni kabisa unakula una enjoy yani.
Eh.
Ngoja nikae hapa kidogo nipige story vizuri. Kwa hiyo jioni fresh mzuka.
Eh.
Bwana ni chakula cha saa ngapi wewe unavyodhani?
Nini?
Night dress.
Eh?
Night dress ni chakula cha saa ngapi?
Night dress.
Eh. Night dress.
Jioni hicho.
Night dress.
Night dress. Sijaelewa bado.
Cha mchana. Cha mchana?
Ah.
Ni chakula cha?
Sijaelewa swali lenyewe.
Night dress ni chakula cha saa ngapi?
Basi.
Hujui? Kwani mwanangu mzee niwafungukie au sio? Wewe sio kesi. Wewe sema nimekwama kwanza.
Nimekwama.
Au sio? Nyosha dole kwa. Nimekwama.
Nimekwama.
Au sio? Night dress. Si nguo ya kulalia usiku.
Eh.
Eh?
Yeah.
Si ndio hivyo?
Eh.
Ya kulalia usiku, si ndio?
Eh?
Si nguo ya kulalia usiku night dress.
Eh, kama nguo ya kulalia usiku.
Inaonekana.
Eh, Sio chakula.
Sio chakula tena. Fresh. So kesi inaeleweka tu. Mwanangu kama nilivyokuambia na wewe sema nimekwama.
Nimekwama.
Ni nguo?
Nguo ya kulalia usiku.
Eh.
Nimesema sijui toka mara ya kwanza.
Ulikuwa hujui?
Nimesema sijui.
Mzuka sana mzee. Bwana. Nikuuliza kuhusiana na chips eh?
Eh.
Ukasema Viazi.
Viazi. Eh.
Viazi.
Eh.
Chips ni vibanzi. Nini?
Vibanzi.
Nimesema nimekwama.
Nimekwama.
Mzuka.
Mzuka.
Ile ile.
Ile ile.
Oi oi oi.
Oi.
Kibabe sana hiyo. Bwana. Mimi naweza kusema kwamba nao umekwama. Si ndio?
Ndio.
Mwanangu ulikopi mule mule ukamcheki mshikaji hapo ukachukua yani ukaweka au sio? Kwa hiyo chips ni
Viazi.
Mule mule umerudi. Chips ni
Vibanzi. Vibanzi.
Vibanzi. Sema nimekwama. Tazama kule mwanangu, sema nimekwama.
Nimekwama.
Sema ndio tutaelewa, tutaenda pamoja. Au sio? Kizazi sana. Oa chips vibanzi, au sio mzee? Shukrani sana wazee, au sio? Bado tuko Gereji sehemu ya kibabe ambapo tunataka kujua mengi sana ambayo wewe uyafahamu, pengine wewe unaweza ukapata kitu ambacho ukifahamu. Mimi naitwa Travis au za kuleta Msafi _47. Tupo Gereji hapa, ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaona unapata vitu vya kibabe zaidi. Tuko kona ya Mswazi na hii ni kona ya Mswazi. Nipo na mnyama Bades baba lao Mzuka Baisa.
Ya.
Baisa, mambo vipi?
Ile ile kama kawa.
Kama kawa.
Ngwanganga.
Mzuka sana.
Sana tu.
Sneaker mwanangu unafungua ngapi?
Wapi?
Sneaker. Unakulaga saa ngapi?
Ah, mimi sipigagi.
Ulagi hiyo.
Kabisa.
Utumii.
Kabisa.
Utumii kabisa sneaker.
Kabisa.
Ulagi kwanza upende. Au sio?
Mimi nakubali sana mzee. Yaani mwanangu, yani katika wana ambao unaelewaga ni wewe. Utumii kabisa, au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nurdin.
Nurdin. Jina lenyewe la kibabe.
Kishki.
Kiksi kisi kisi kisi. Sema oi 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 oi. Sneaker unakulaga saa ngapi?
Ah, silagi mimi.
Utumii.
Eh.
Kwa upendi.
Ndio.
Mbaya.
Ndio.
Mbaya kisa. Yaani unaweza ukasema ni chakula fulani ambacho ni hakina ladha kabisa.
Ah, kibovu sana.
Huwezi kutumia.
Ndio.
Sasa mwanangu, sneaker siraba.
Naam, naam. Eh?
Sneaker siraba.
Ah, mimi hata sijui.
Ulikuwa hujui, lakini unakulaga.
Ndio. Ah, silagi.
Kwa hiyo labda unakula mzee.
Sili mimi.
Umekwama.
Ndio.
Kama kwa sana nimekwama.
Sawa sawa, nimekwama.
Wewe mzee. Sneaker. Sneaker kabisa mwanangu, unasema unakula.
Kwanza niambie ni nini kwanza, alafu ushaniambia nikwambie natumia au situmii.
Laba.
Eh?
Ni laba.
Ni raba.
Ya kuvaa kama hii hapa hii.
Ah, ndio inaitwa sneaker.
Eh.
Ah, hiyo sivai.
Ah, wewe usema utumii.
Situmii.
Yaani uli. Si ndio? Nikwambia unakula unakulaga saa ngapi ukasema utumii.
Situmii.
Uli.
Sili eh.
Uli.
Eh.
Sema nimekwama mzee.
Ah, sijakwama sasa.
Umekwama mzee.
Sijakwama.
Sasa mbona tunabishana mzee?
Ah, sasa nimekuwa siri.
Wewe mwanangu bwana eh.
Sijakwama.
Uli sasa labda tukaribu kwa unakula mzee.
Sasa maana nikwambia siri, siri kabisa, unakula saa ngapi siri.
Ah, basi poa.
Kama kung'ata mimi ningekuwa nakwambia nang'ata.
Unang'ata ung'ati.
Eh, sing'ati.
Hebu waeleze kwamba wewe utumii, emshika. Waeleze kwamba iko kitu utumii na wao ung'ati iko kitu. Waeleze kule.
Eh bwana, hiki kitu mimi nang'ata. Unasikia? Lakini nang'ata kwa muda wa kutoka. Eh. Nilikuwa na kutoka ndio nang'ata. Nikirudi na naacha.
Au sio?
Barida eh.
Barida mwanangu. Mimi nakubali sana bwana. Tupo garage na garage utaenda kutueleza vitu ambavyo unavifahamu wewe. Ufahamu tu kwamba kuna mambo mengi sana nachanganya kichwa. Wana nikimbia, wana nikimbia. Wana nikimbia, wana nikimbia. Bwana, mambo vipi mzee? Wewe mzee, mimi nakutaka wewe. Wewe mambo vipi? Mambo vipi?
Pale ongea na huyo.
Ah, mwanangu sikia, mimi mwanangu mwanao, eh? Wewe unafanya shughuli hizo hapo hizo. Hizo shughuli ndo zenyewe hizo. Hizo mwanangu una muda gani unafanya hizo?
Ah. Na mwezi bwana.
Una?
Mwezi.
Mwezi. Unatumia mwezi mzima. Sasa mwanangu nataka tupige story kidogo, samahani lakini najua upo kazini na mimi si nipo kazini kama wewe. Hivi kwa mfano mwanangu, nataka kuuliza kitu kimoja, au sio? Kwa mfano hiyo engine mwanangu siku ukalala chini afu kakuangukia utafanyaje? Ni inakuwa hiyo.
Eh.
Inakuwa. Hivi mwanangu sneaker unakulaga saa ngapi mwanangu sneaker? Sneaker. Hem, njoo basi. Njoo basi mwanangu tupige story. Unakulaga saa ngapi?
Snake?
Sneaker unakulaga saa ngapi? Utumii?
Eh.
Kwanza wewe ni kitu kwa mfano kibaya. Ukielewi.
Ya mwanangu.
Eh? Unaitwa nani brother?
Nini?
Eh.
Abdul.
Abdul. Mwanangu bana nakufungukia na sanuka. Sema kwanza nimekwama. Mimi najua hutaki lakini najua umekwama. Sema sneaker silaba mzee.
Nimekwama.
Laba. Eh? Basi kibabe. Eh bwana, bado tupo garage, kuna wana wananikimbia lakini tutajua tu, utakuwa unajua ujui. Utaelewa nini ambacho nakizungumza. Hii ni Tuty TV, ni sehemu pekee ambayo inakupa vile vitu ambavyo ni pendwa sana. Eh bwana brother vipi? Kama kawa? Mzuka sana. Eh bwana mimi nakubali sana wana kama nyinyi hapo, sio? Hebu tukae hivi kwanza tupige story mbili tatu, sio? Mimi naitwa Msafi. Anatokea Tuty TV, au sio?
Yeah.
Unaitwa brother nani?
Naitwa Ali.
Unaitwa?
Ali.
Mimi nataka kujua kitu kimoja aje. Chips ni nini kwa Kiswahili? Chips. Tazama kule kwanza.
Chips viazi.
Tazama kule. Chips?
Maana ya chips?
Eh. Kwa Kiswahili sasa unaitwaje Kiswahili? Chips.
Chips ni viazi.
Viazi.
Yeah.
Sasa vile viazi vile ukivichanganya na nini vinakuwa vitamu vile viazi?
Inategemeana unataka kula nini sasa.
Chips ni viazi.
Yeah.
Sema nimekwama.
Nimekwama.
Chips ni vibanzi. Tuzungumze kwa Kiswahili fasaha, kinaitwa vibanzi.
Vibanzi. Kwa hiyo ukikata miti ni chips zile au vipi?
Eh. Eh. Unaweza ukasema hivyo wewe, lakini ukitazama kwa Kiswahili fasaha, ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili, chips ni vibanzi.
Yeah. Yeah. Hebu nifafanulie. Kwani tunasema mabanzi ya miti au na zile ni chips pia?
Zile sio chips, mabanzi na vibanzi ni vitu viwili tofauti, sawa?
Yeah. Yeah. Tofauti. Yeah.
Vibanzi, ukisema mabanzi sasa unakuwa imepigwa hivi, yamekatwa kama size fulani hivi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa chips zinaitwa vibanzi.
Ndio maana yako. Yeah. Yeah.
Haitwi mabanzi.
Yeah.
Ushaelewa vizuri? Kwa hapo kuna vitu viwili tofauti. Ni kama kusema cucumber.
Yeah.
Cucumber ni nini?
Cucumber sijajua maana yake.
Hivi Cucumber wewe hujui kabisa mzee.
Hapana.
Hujui uelewi.
Hilo siwezi kulizungumzia.
Huwezi kulizungumzia.
Yeah.
Ila cucumber ni tango.
Lugha gani hiyo?
Hiyo Kiingereza.
Hiyo Kiingereza.
Basi mimi nashukuru sana. Kama najua umesanuka vibanzi umeelewa. Kuna mabanzi na vibanzi.
Nitafuatilia kwa sababu elimu ni pana kidogo.
Utafuatilia.
Inabidi.
Tazama kule sema nimekwama.
Siwezi kusema nimekwama kwa sababu bado sijafanyia utafiti.
Hujafanyia utafiti.
Yeah.
Mwanangu mbishi wewe.
Sio mbishi, isipokuwa tu tunatakiwa tuendelee kujua.
Basi sio kesi.
Bali.
Mia mia mzee. Bwana, kuna watu ambao unaweza kaeleza kitu akawaja kuelewa kabisa, lakini ujue tu kwamba kuna mambo mengine ambayo tunazungumza hatuyafahamu vizuri, hatuyafahamu kiundani zaidi, lakini wewe utaenda kuelewa mengi kupitia hapa hapa Tuty TV. Bwana, ni follow, ni follow, ni follow. Bado tuna wengi sana. Bado tuna watu wengi sana. Bwana, tuna watu wengi sana. Tolu, Tolu, Tolu. Bwana Tolu wewe. Oya bwana eh. Oya subiri. Musa. Oya Musa, sikia nikwambie mzee. Oya brother, vipi mambo? Kama kawa. Bwana, mimi naitwa Msafi. Natokea Tuty TV. Bwana, mimi nataka unifungue au sio? Unieleze yeye. Sneaker unakulaga saa ngapi sneaker?
Sneaker huwezi kula, utakulaje sneaker?
Huwezi kula. Huwezi kula. Kwa nini?
Sio chakula, sneaker ni chakula.
Ni nini kwani?
Hmm?
Ni nini?
Sneaker sio chakula.
Ni nini?
Kuna viatu vinaitwa sneaker.
Au sio? Sema nimeshine. Sema nimeshine.
Umeshaini wewe.
Wewe umeshine.
Mimi wewe unaniambia mimi kwamba
Useme umeshine.
nimeshaini.
Bwana kibabe sana au sio?
Fresh.
Bwana, kuna watu wengine wana IQ kubwa sana, kama kwa uelewi basi utakuwa unaelewa. Mimi naitwa Msafi _47 aka Baba Lao. Bado tuko na safari kubwa sana ya kueleza wewe mambo ambayo yafahamu, lakini kuna mengi sana ambayo yajui. Brother, vipi mambo? Unakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa brother nani?
Naitwa Timbinyo.
Unaitwa Timbinyo?
Timbinyo.
Night dress unakuaga saa ngapi?
Nini?
Night dress unakuaga saa ngapi?
Kusema kweli mimi sijasoma ungenge. Ungenge mimi siuelewi.
Uko chakula unakula saa ngapi sasa?
Chakula cha saa ngapi? Mimi nimefunga. Ila chakula changu mimi hupenda kula saa 2.
Yaani sijakuuliza chakula chako ni saa ngapi? Yaani kwa mfano sasa iko ni chakula, wewe ungependelea kula saa ngapi?
Iko sio chakula kwanza.
Kwa nini?
Yaani kwa haraka haraka japokuwa sijui lakini hiyo sio chakula.
Nieleze kwa nini unasema iko sio chakula.
Yaani kwa jinsi ulivyotamka tu japokuwa sielewi lakini iko sio chakula.
Sasa utasemaje kitu sio chakula? Hata mimi ndo nakwambia night dress ni chakula afu kitamu kichizi.
Hapana. Hapo mimi nauandalia. Utanipiga mpaka uniue.
Serious? Sema nimesanuka.
Nimesanuka.
Au sio?
Nimesanuka.
Kibabe mzee, bado kuna mambo mengi sana. Naitwa Msafi _47 aka Baba Lao. Niko gereji, sehemu pekee ambayo unaweza kupata mambo mengi sana ambayo yafahamu, lakini ufahamu tu kwamba kuna wajomba wengi sana wamekwama. Basi sasa kusubscribe, ku like na comment na kumzuka sana. Hivyo kibabe ambayo ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata mambo mengi usiyafahamu na kuyafahamu. Wewe kwa nini unaitwa mzee wa Simba bwana?
Kwa sababu ya kuipenda Simba.
Kwa sababu
ya kuipenda Simba Sports Club.
Simba unaikubali sana.
Sana, ndio
Unaielewa.
Yaani si bila Simba yani.
Huwezi kula bila Simba.
Siwezi kula bila Simba.
Sasa mzee, Night dress unakulaga saa ngapi?
Naam. Nini?
Night dress unakulaga saa ngapi?
Nini?
Ni chakula cha saa ngapi night dress?
Night dress? Mbona sielewi hiyo jamii hizi?
Wewe iko ni chakula unakulaga saa ngapi? Yaani wewe kwa mfano ungekula ungependelea kula saa ngapi?
Yaani nipenda kula mimi chakula.
Night dress.
Night dress sio chakula, chakula kitu night dress.
Kinaitwa nini?
Night dress ni mambo ya kama ya kike kike hivi.
Chakula ya kike kike.
Msosi. Dina. Mambo ya chakula. Sasa
Au sio? Umesanuka au sio?
Nimesanuka babu.
Umesanuka
Mimi mwana Simba bwana, si wana Simba tuko vizuri ujue. Alafu vichwa vinafanya kazi. Labda ndio utopolo nini ndio mambo yao afanye kazi. Kama na Simba si mwaya mwaya tu.
Au sio?
Na tarehe 8 kama kawaida yani. Mpaka off time tushapiga 3 au 4 au 5.
Najua unaongea sana. Wewe Simba unaoga naongea ongea sana.
Sana lazima tuongee Ni chips.
Hivi chips kwa Kiswahili zinaitwaje?
Ile swali lakini chips tushazoea kwa Kiswahili ni chips.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo ni chips.
Chips ni chips.
Chips.
Shika waambie chips ni chips.
Chips ni chips tu kwa Kiswahili, chips ni chips.
Chips ni chips.
Chips ni chips kwa Kiswahili. Bila kusahau tarehe 8 kama kawaida yani.
Ila chips Sio vibanzi.
ni chips. Hapana, hapana, mimi sifahamu kwa lugha hiyo.
Ufahamu kwa lugha hiyo. Chips ni chips.
Chips ni chips.
Sema nimefeli.
Siwezi kusema nimefeli kwa sababu Chips ni chips.
Nimekwama.
Viazi ni kiazi kama kawaida ni kiazi. Kikishakatwa katwa kile ndio inakuwa
Ila sasa ngoja nikusanukie sasa. Chips kwa Kiswahili ni vibanzi.
Vibanzi vipi sasa? Maana vibanzi kuna vibanda pia vinaitwa vibanzi, kuna vinini sasa. Vitu vingi vidogo vidogo, hata nyanya unaweza kuta
vile vinaitwa vibanzi kwa sababu vimekatwa katika saizi ndogo ndogo, sawa?
Sasa ukichukua muhogo pia ukata vipande vidogo vidogo inaitwa nini?
Ukichukua muhogo ukata kwa size ndogo ndogo, zinaitwa hivyo hivyo kama chips, nao ni vibanzi.
Ndizi
vibanzi.
Kwa vyote vinaitwa vibanzi.
Vile unavyokata kwa size ambayo imekwenda kwa pamoja.
Hata nyama ukikata vidogo vidogo ni vibanzi.
Unaweza kusema hivyo, lakini nyama huwezi kukata ndogo ndogo, nyama inasagwa.
Nyama inakatwa na kisu ndogo ndogo, kusaga kuna mashine inasaga.
Kwa hiyo wewe unafanya unajua sana Kiswahili.
Sio kama najua Kiswahili, ni mazoea yetu tunajijengea.
Tochi inahitaji Kiswahili. Tochi tumalize
tochi. Tochi kwa Kiswahili. Kwa kweli sifahamu.
Ufahamu.
Nishaanza kuita tochi.
Kwa hiyo umekuwa moja kwangu.
Hapo nimekwama kwa sababu ni swali ambalo si jibu lake.
Tochi kwa Kiswahili inaitwa kurunzi.
Kurunzi. Aha. Unajua Kiswahili unataka ukisomeka.
Akasema kurunzi.
Kurunzi. Naona wewe umenikamata kurunzi.
Au sio? Afu ambie don't forget to subscribe.
Hapo unanichanganya.
Sema tu.
Unanichanganya babu. Siwezi kuongea lugha ambayo itanichanganya babu.
Mimi naongea.
Hapana babu, wewe unaelewa.
Mimi sielewi
kama ana elimu yake babu.
Waambie don't au sema subscribe.
Subscribe.
Nini?
Subscribe.
Don't forget to subscribe.
Usinichanganye sasa babu.
Unganisha Unganisha tumalize.
Unanichanganya babu. Yanatosha mzee wangu, tukutane tarehe 8 kaka.
Bwana, huyu ndo mzee wa Simba. Anatokea huko maeneo ya garage, kibabe kizuka kimzuka sana hivyo. Twenzetu.